We Hannah Benta, Captain Samil, Nancy, Sabrina videos versus videos za Brian Njagi, watu wangu. Hey, ama tuongeze pia na za the Russian guy. Juu we mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu. So nimeangalia hizo video za Brian Njagi and let me tell you, kuna wanaume takataka. Acha tuseme hivyo, kuna wanaume wako kwa mtandao wanatafuta pesa na wanawake. I think that could be good and pia nafikiria hii ina cover side zote. Acheni tuseme takataka, tuseme maraya, but acheni tuseme kuna wanaume wenye wako kwa mtandao wanatafuta pesa na wanawake, okay? Cheap women, acheni tuwaite tu hivyo, cheap women, okay? Juu kesi ya kwanza ukiangalia Hannah Benta, Captain Samil, he is making money na hawa wanawake, okay? Tukiangalia on the other side about the Russian guy, he used to make money, okay, akionyeshana how Africa women are cheap, okay? Haya, from that side tukienda kwa video za this guy mwenye anaitwa Njagi, this man ana record wanawake tofauti tofauti, anaenda anawachukua and anakuja analala na wao and to sell the videos, watu wangu. So guys, yani nimeona hizo video za this man Brian Njagi and I'm like, yo, yani wasichana hatujipendi. Yani my friend, unapelekwa kwa kabanyo, kabanyo hata hakana dirisha, my friend, eh? Unapelekwa kwa ako kanyumba. Huyu mwanaume hata wengi namba kubwa ya wale wasichana wanaonekana like it's their first time kuingia kwa ile nyumba and the guy looks tu hivi hivi, anakaa ni msee wa nduthi, hata sijui, like anakaa tu hivi hivi, amekupeleka kwa nyumba, okay? Unaona anachukua kamera anaweka mbele yako. My friend, hii kamera kama sio ya biashara ni ya nini? What am I asking you? Hii kamera huyu mtu anaweka before you ni ya nini? Eh? Ukiona mtu ameweka kamera before you, why don't you resist, my friend? Eh? Ni lazima ukubali. Huwezi jua huyu mtu umeenda pale, eh? Amekwambia mwende kwake, amekuwekea kamera. Huwezi fikiria huyu mtu anatafuta pesa na wewe. Huwezi fikiria huyu mtu anaenda kukuexpose mahali. Huwezi fikiria hizi ni pesa, my friend. Ukiona tu kamera ikishutiwa hivi, kama si picha zako unajichukua uzieke zikuwe zinakufurahisha, uone mtu amekuwekea kamera hivi, ujue tu kila wakati, hata kama ni mimi saizi nikuite interview, just know that I will be making money with those videos. Akina Lynn Ngugi, wale watu wenye huwa unaona waki interview, akina huu hata Citizen, zile video zenye mnaonanga Citizen ikichukua, ukuwe na akili, ujue hizo video zinaendaga kutengeneza pesa, si video tu ya uchi. Ukiona video ya uchi sasa ukichukuliwa, my friend, ujue hiyo video ina take ama ina make more than 50 times ya hii pesa yenye na make kwa hii video. So ukiona tu mtu amekuwekea kamera mbele hivi ama mtu anakuchukua video, most of them kama si wewe unataka ati uweke kwa gallery yako ama si ile yenye mmeenda kwenu matanga. Hata saa hizi watu mpaka kwa matanga they are taking videos, okay? Na video zenye wanachukua zile video to make with them money, okay? Siku hizi kuna wale watu wenye the cameramen wenye huwa wanaenda kwa matanga wanachukua video wanapiga picha, okay? At the end of the day au watu wanauzia zile video, wanauzia zile picha. Kama zingeenda kuuzika mahali pengine wangeenda kuuza. Akina Hannah Benta, huyu mwanaume anakuambia ulale na mwanamke mwingine. Wewe kwa akili yako huwezi fikiria ni mwanaume mgani, ni mwanaume mgani mwenye anakupenda kwa dhati. Na let me tell you guys, mwanaume mwenye anakupenda, let me guy, kwani hamjawahi patana na wanaume wenye wanajua mapenzi, mjue vyenye wako na wivu na bibi zao? Hamjawahi patana nao. Ni mwanaume mgani huyo anakupenda alafu anakuambia ulale na mwanamke mwingine? Hakuna mapenzi, hakuna. And you went ahead tukuzalia huyo mtu. Hiyo ni kukosa akili, watu wangu, hiyo ni kukosa. You know guys, I'm so Yani I'm so bitter kuona yani mambo kama haya yenye inafanyika kwa mtandao. Okay? Ukiona mtu, kama unapenda mtu, let me talk about this. Kama unapenda mtu and you are in a long distance relationship, okay? Huyu mtu si bwana yako. Na hata kama ni bwanako, sometimes acheni niwaambie, try to protect yourself, okay? Juu najua mambo yenye watu wanafanya kwa giza ni mengi sana, lakini heli yenye iko kwa giza kuliko yenye iko kwa macho ya watu. The moment ile video imeenda viral, guys, sijui kama muwahi sikia Nyako akisema venye kinembe yake ilienda viral, venye huyo mwanamke alipatanga depression. Ule mwanamke alipatanga depression yenye, my friend, hata yeye mwenyewe huwa anajaribu kuexplainia watu kwa kamera, she's coming she's behaving, she's okay, but behind the scene huyu mwanamke analia sana. Kwanza kitu ya kwanza anafikiria about the betrayal ya mtu mwenye alikuwa anapenda, ndio huyo amembetray, ndio huyo amemwanika. Watoto wake juu wako kwa mtandao watasema nini? Mtu kama HANNAH BENTA, niambie mamake anajua mtoto wake, mtoto wake ni mzuri. Saa hizi watu wa kijiji chao wanaona mamake aje? Mtoto wako ni lesbian. Niambie, mtoto wako ni lesbian. So nikiangalia hizo video zote, watu wangu, wanawake hawana heshima kwa mwili yao. And kitu ingine sasa nimelearn, the men are taking advantage of women by making money. Wanatengeneza pesa. Ukweli usemwe, ukweli usemwe. Eh? These all men wote wakiwa watatu wanatengeneza pesa na hao wasichana. Captain Samir saa hizi ukienda tu, akiingia tu live hivi inagonga mpaka 40 views, watu wenye wanamwangalia wako pale wanamwangalia, wanangoja tu aongee. And guys, acheni niwaambie, unajua watu wanapenda mambo za boro sana, watu wanapenda mambo za kuma sana, watu wanapenda mambo za takataka sana, venye mtakulana, venye walikulana, venye aligongewa, venye ako na bwana mwingine, venye ana date mtu anakaa aje. Yani watu wanapenda hizo mambo, my friend. Watu wanapenda guys, saizi hata ndio nawaambianga, saizi hata watu wengi hawajui nini na happen Kenya. Eh? Hawajui kunaendelea aje Kenya. Kitu ya kwanza mtu akienda kazi zake a struggle tu aone kitu ya kukula, ndio huyo anakimbia kwa mtandao ananunua bundles. Akinunua bundles, kitu yenye anaenda kuangalia, kitu muhimu kwake ni vyenye watu wameanikana. Makende, boro, nini, hizo vitu ndio wanakimbia kuangalia. Guys, it's very sad, it's very sad. Na sisi kama wanawake tujipende, tujipende, tuache kutumika ovyo ovyo because these men, they have used these women. Hebu kwanza, hebu kwanza. Unaona saa hizi guys, kuna this lady mwenye anaitwa Lady Jacqueline. Lady Jacqueline saa hizi nimesikia she's trying to fight for Captain Samir. Lakini huyu mwanamke, kitu ya kwanza huyu anafaa ajichunge. Kwa nini? Anaenda kufightia mtu mwenyewe amekuwa akitumia wanawake vibaya. Yeye mwenyewe anasema si yeye alinini hizo video, si yeye ali expose hizo video, lakini huyu mwanaume alikuwa ameweka hizi video kwa nini kwa simu? Mbona alirecord video za one year kutoka ile time yenye wali break up na HANNAH BENTA, ameziweka kwa simu kwa nini? Sikizeni hapa, najua tu ni hiyo distraction.
Kunywa sumu uko ICU.
Hebu tusikie.
Waelewa? So watu wakaja kwa live yangu wananiambia, "Akush, Lady J, Akush amekunywa sumu, ako ICU." Niliwafukuza mbio kwa sababu nilijua ni uongo. Because I know how Diana's brain works. She was trying to frame. Niwaambia hakuna sumu amekunywa. Mnasikiza? Hakuna. And indeed, the following day Akush was back on TikTok. Very healthy. Ndio wakaadmit ya kwamba hiyo ilikuwa plan ya.
So guys, unaona Diana Ross hapa anaongelelea this guy mwenye anaitwa Diana Ross because Diana Ross amesema yeye yuko US, Captain Samir naye yuko US. Amesema kuwa ataenda kureport Captain Samir venye amedhalilisha hawa wanawake, lakini ujue si yeye aliexpose hizo video. Yeye alikuwa anaonyesha mtu mwingine, naye huyo mtu mwenye alikuwa anaonyesha akazirecord, that is the wife, Akazirecord, kurecord kutumia sister yake, naye sister yake venye ya hasira zake akaziexpose kwa mtandao. Okay, so guys, it's very very good to be very careful. Jipende, jipende my friend, eh? Penda mtu mwenye anakupenda. Usipende ati mtu mwenye anakutakia advantage, ati dakika 2 amekupenda na anakupeleka kwa kitanda. Love someone who loves you and who cares for you. That's all I want to tell you. Someone who wants to grow with you. Someone who wants to do life with you. Tafadhalini. So mimi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.